Abu, kama una mwanamke mwingine naomba uniambie. Maana toka nimefika hapa hujali kabisa kuhusu mimi. Ni kama hujui kabisa ujio wangu wakati nilikupa taarifa kabla ya safari. Ni kama unanidharau.
Zuu, sio kwamba nakudharau.
Ila
Kwa sasa nahitaji kukaa peke yangu. Sihitaji kuwa na wewe. Hivyo sasa sahau kabisa kuhusu mimi.
unasemaje wewe? Sikiliza nikwambie, mimi na wewe hatuachani, labda dunia iishe. Na nikigundua una mwanamke mwingine, ujue atapata shida kwa ajili yako.
Hivyo mwanamke, mbona uelewi? Mbona king'ang'anizi? Nimejaribu kukuambia kwa utaratibu lakini unielewi. Sasa acha nikuchane. Mimi sihitaji kuwa na wewe na sikupendi.
Heti nini? Utakuwa umesahau. Yaani unitumie halafu niache wakati mimi nakupenda. Hilo sahau.
Nisikilize Zuu. Sasa mimi sikupendi.
Nakupenda.
Sikupendi.
Nakupenda.
Sikupendi.
Nakupenda. Nakupenda. Nakupenda Abu.
Mimi sikupendi.
Umekuja kufanya nini kwenye msitu?
Hapana, mimi sijui chochote. Sijui chochote.
Anatuletea masiara.
Na uhakika? Ndio.
Ndio mkuu. Ndio mkuu. Okay, sawa, nimekuelewa. Anasema ni kijana wake.
Kwa tumfanyaje?
Anasema tumfungue tumwache. Alikuja kuhakikisha tu kama bado tupo. Fungue.
Sasa dada yangu, utaendelea kuwa mnyonge mpaka lini? Hali ya kuwa mwanaume tayari kashaamua kuchagua maisha yake. Ni bora tu na ungechagua maisha yako kuliko kung'ang'ana naye. Mbona yeye ni mzuri? Alafu wanaume mbona wamejaa wengi tu. Kwa nini awe yeye? Hebu achana naye bwana, na uendelee na maisha yako.
Mdogo wangu sikia, kuna vingi vya kuachana navyo, lakini sio Abu mume wangu. Abu mimi ni mume wangu, na yeyote anayeingia kwenye mahusiano yangu mimi na Abu, na kisha nadili naye.
Sasa dada, unaanza kuzingua. Yaani mwanaume hakutaki na kashapata mwanamke mwingine, alafu wewe bado unaendelea kumng'ang'ania, alafu unajinadi kwa kusema ni mwanaume wako. Sio kweli bwana. Hebu achana naye bwana, tafuta mwanaume mwingine.
Yaani hilo mimi kutokunitaka au kunitaka mimi hilo sitaki kujua. Ninachoangalia mimi moyo wangu jinsi gani ninavyompenda Abu. Abu ndo furaha yangu, ndo maisha yangu. Na yeyote atakayeingilia mahusiano yangu mimi na Abu, na hakikisha jinsi gani nitakavyodili naye. Yaani sikubali mtu yoyote, yaani kidudu mtu yoyote aingilie mahusiano yangu. Maana mimi na Abu tumetoka mbali kaka. Yaani jambo la mtu tu anakurupuka huko anaingilia mahusiano yangu, hicho kitu hakiwezekani.
Lakini dada, unazingua bwana. Mimi nishakwambia huyo mwanaume hakufai na kashaamua kuchagua njia yake. Sasa wewe unapoendelea kumng'ang'ania, mimi nakuwa sikuelewi. Hebu achana naye. Mwisho wa siku atakuja kutoa roho, mimi nakwambia. Unapoenda atakuja kukutoa roho.
Naachana naye vipi na wakati ndo mwanaume anayenipa furaha? Yaani ndo furaha yangu, ndo maisha yangu. Naachana naye vipi? Siwezi. Yaani siwezi. Ila mimi nitamalizana na huyo msichana.
Sasa unadili naye kivipi? Aliyakuwa mimi nimekwambia ili kusovu. Mimi sijakwambia ili ukagombane naye. Hebu acha kufanya hicho unachotaka kufanya.
Nitajua mimi nitadili naye vipi huyo msichana. Sie kaanzisha moto, mimi nitajuana naye mimi jinsi ya kudili naye. Na yeyote atakayeingilia mahusiano yangu mimi na Abu, nitajua jinsi gani ya kudili naye. Yule msichana sajifanya yeye bingwa wa kutembea na ume za watu, mimi nitamalizana naye.
Sasa unamalizana naye vipi?
Wewe niachie mimi, mimi ndo nitajua jinsi gani ya kudili naye. Niachie mimi.
Wewe dada. Sasa kosa langu mimi ni nini? Ina maana mimi kukwambia ukweli, wewe tena imegeuka kuwa vita.
Nikiamua langu nani atazuia? Sikufichi shoga yangu, hilo kweli nakwambia. Kama unaweza bifu basi katikia.
Ndo nishakuja sasa tupigane. Ah, kumbe ndo zako. Sasa sikiliza nikwambie binti. Habari za kuchukua meza wenzio sitaki. Sasa kila nakuzunguka kote huku kote unaongelewa wewe tu. Wewe unatembea na mume wangu. Sitaki habari za kutembea na mume wangu sasa.
Ni mwanaume gani wewe unayemzungumzia wewe?
Naona kumbe una wanaume wengi. Yaani una wanaume wengi mpaka hata mume wangu mwenyewe unayetembea naye umjui. Nisikilize. Achana na mume wangu. Sawa, achana na mume wangu.
Sasa wewe dada, ndio mara yangu ya kwanza kukuona. Alafu unaingia kwenye himaya yangu bila hata salamu. Unaweza kuniambia niachane na mwanaume wako. Hivi unajielewa kweli? Na ndio maana unaibiwa sana bwana, kwa sababu huna adabu.
Unatembea na wanaume wengi mpaka hata mume wangu mwenyewe unayetembea naye umjui jina. Sasa nakwambia koma kutembea na Abu.
Sasa kumbe unaongelea kuhusu Abu. Mimi Abu familia yangu.
Familia, una ukoo na Abu. Umezaliwa na tumbo moja, kaka yako. Sikiliza nikwambie, moto uliouwasha uzima uwezi. Nachokwambia achana na Abu. Abu ni mume wangu mimi. Ujue tulikotoka. Hebu nenda katafuta wanaume wengine huko. So lazima Abu. Abu nimetoka naye mbali dada. Saa wewe bado mtoto mdogo sana. So lazima utembee na Abu. Kwani hujaona wanaume wengine mpaka Abu? Kwa nini Abu? Nisikize nikwambie. Sasa hivi Abu ananikatia kwa ajili yako wewe. Sasa mtoto, wewe nikaa kidampa tu. Sasa sikia, sitaki mazoea na Abu. Hii iwe mwanzo na mwisho. Na wale wako nisikie tena nitembea na Abu. Nisikie. Utakuja kunyosha.
Achana na Abu. Abu ni mwanaume wangu. Maskini Abu, sijui amemtolea wapi huyu mwanamke. He, mbona amu kapatikana? Ah.
Abu, hivi unanichukuliaje mimi? Hmm? Yaani umefikia hatua ambayo tunavunjana heshima mpaka unamwagiza mwanamke wako aje nyumbani kwangu kunifanyia vurugu, si ndio?
Kidoti, kwani kuna nini kinaendelea?
Unielewi ninazungumzia nini? Sio wewe uliyemwagiza mwanamke wako aje nyumbani kwangu kunifanyia vurugu. Tena maneno ya kashfa kwamba mimi ninaiba wanaume za watu, mimi ni malaya, sijielewi. Sio wewe Abu?
Kidoti, kwani unazungumzia mwanamke gani ambaye naweza nikamtuma aje kwako? Mimi mbona sina mwanamke mwingine? Eh?
Yule sio chizi. Ana akili zake timamu. Hawezi akatoka akanyanyua miguu yake akaja nyumbani bila kuagizwa na wewe Abu. Wewe ndio uliyemwagiza aje nyumbani kwangu, na unajua fika ninavyoheshimika mtaani. Leo hii watu wasikie mimi naitwa malaya, hivyo watu watanichukuliaje? Nisikilize Abu, na kuheshimu na wewe niheshimu. Heshima kati yetu iendelee kuwepo, la si hivyo tutavunjana heshima bado mapema.
Kidoti, wewe.
Bro, yapata wiki 2 sasa tuko msituni hapa. Na wewe jamaa atokee. Huo ni kama tupotezea muda. Na huenda akawa anatuchezea.
Vipi? Kwani umeshachoka?
Hapana.
Basi tulia. Mimi namwamini na na uhakika atakuja tu na tutafanikiwa misheni yetu. Usiwe na wasiwasi.
Hapana bro. Mimi nahofia usalama wetu. Kwa nini atuweke kwenye huu msitu kwa muda mrefu? Kwa nini asitupangishie hata guest? Kama anaweka hii ni issue ya pesa nyingi.
Sikiliza, sio kila michongo inakuja kirahisi. Mingine lazima upitie mateso ili uwe jasiri. Ili ufanikiwe inabidi uwe jasiri. Na hii ni kama mishi ya kijeshi. Kaza mdogo wangu.
Sawa bro. Lakini usisahau kama ni kipindi cha mvua na hatujui atakuja lini.
Usisahau tunahitaji pesa, na pesa huwa haiji kirahisi.